Hali gani mwanamichezo, na unaendelea kufuatia channel hii, kama bado ya subscribe basi usisahau subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Sakata la Chama kutoka katika klabu ya Yanga limezidi kuiva. Ni mara baada ya klabu ya Simba kuweka ngumu juu ya uhamisho wa mchezaji huo, kwa maana bado ana mkataba na klabu hiyo. Kama Yanga wapo serious kumsajili kiungo mchezeshaji Mzambia Clatous Chama, wapo watoe dau la dola za Kimarekani 300,000 zaidi ya shilingi milioni 700 ili waununue mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ameubakisha Simba. Tetesi zinasema kuwa kiungo huyo anawaniwa vikali na baadhi ya klabu za hapa nchini, kati ya hizo ni Yanga ambaye anatajwa kwenda, lakini pia na kule Azam kiungo huyo bado anawaniwa vikali. Kiungo huyo hivi karibuni alisimamishwa na uongozi wa Simba kutokana na utovu wa nidhamu pamoja na Kilaka Nasoro Kapama ambao wapo kambini hivi sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti la Champion, Simba imekubali kumwachia kiungo huyo kwa sharti la timu kuhusika inayomhitaji kuvunja mkataba wake wa mwaka mmoja kwa dau hilo la zaidi ya shilingi milioni 700. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa uongozi wa Simba hauna utamaduni wa kumzuia mchezaji kuondoka hapo na kwenda sehemu nyingine yenye maslahi mapana. Aliongeza kuwa wanaheshimu ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao, lakini kama wenyewe akihitaji kuondoka hapo kamwe hawatamzuia, kikubwa afuate taratibu na aheshimu mkataba wake. Ili mkataba wa Chama uvunjwe, basi klabu husika inatakiwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 700. Kama kikitoka kiwango hicho cha fedha, basi uongozi hautamzuia kuondoka hapo. Kiwango hicho cha fedha kipo katika mkataba wake wa Chama, ili timu itakayomuhitaji kumsajili iwe ndani au nje ya nchi, basi itatakiwa kutoa dau hilo la fedha. Kama kiwango hicho cha fedha kitatoka, basi hatutamzuia mchezaji huyo kuondoka, kwani hiyo fedha itakayopatikana kutokana na mauzo yake yatamsajili mchezaji mwingine wa kiwango chake, alisema mtoa taarifa huyo. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba hivi karibuni alizungumzia hilo na usajili na kwa kusema kuwa hatima ya mchezaji kuachwa au kuuzwa lipo chini ya kocha wetu Benchika Abdal, ambaye yeye ndiye anatoa mwendelezo na mapendekezo ya usajili, kwani yeye ndiye anajua umuhimu wa kila mchezaji katika timu hiyo. Ni taarifa ambayo imewekwa ngumu na klabu ya Simba, kwa maana ili Chama aondoke basi timu husika inatakiwa inunue mkataba wa Chama ambao umesalia, ambao ni zaidi ya shilingi milioni 700. Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote kuhusu usajili, lakini pia na issue nzima ya Chama kucheza Yanga. Issue nzima zote za usajili utazipata hapa. Usisite kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakie wakati mwema.